Mnavyoona kuna ajali imetokezea hapa ambayo imehusisha magari mawili. Kuna ile Coaster pamoja na hili lori. Ndani ya Coaster kulikuwa na wanafunzi jumla 33 wa skuli ya Ndasaki ambayo iko hapa hapa. Shule imefungwa, kwa hivyo hao vijana na uongozi wa skuli umekodi hiyo gari kwa ajili ya kuwapeleka makwao. Kwa hivyo walikuwa wanaelekea Arusha hivi sasa. Katika hiyo Coaster ambayo ilikuwa na watoto 33, watatu ndo walikuwa wa kiume. 30 wote walikuwa, no, watatu ndo walikuwa wa kiume, 30 wote walikuwa wa kike. Katika ajali wanafunzi watatu wamefariki dunia papo hapo, na hao wanafunzi wote ni wa kike. Lakini na dereva wa Coaster pia amefariki. Kwa hivyo jumla waliofariki ni watu wanne pamoja na dereva, lakini kwa wanafunzi watatu wamefariki. Kwa hivyo wanafunzi 30 ni wameumia. Katika wanafunzi 30, wanafunzi watano wameumia vibaya, yani wamejeruhiwa vibaya. Ukitizama chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa lori. Malori haya yalikuwa mawili yanaongozana, yote yalikuwa upande wake wa kushoto. Sasa mwenye lori hili ali overtake.
Mimi nimefika maeneo haya kama saa 10:50 ya alfajiri. Sasa baada ya kufika hapa niliwakuta wananchi wamekusanyika kwenye eneo hili la tukio, na baada ya kukusanyika hapa niliwakuta watu wanafanya shughuli za uokozi, na mimi na watu wengine tukaendelea kupiga yowe kama ishara ya kuwakusanya wananchi, na tulivyokusanyika tukafunga barabara kwa maana ya kwamba sasa tupate msaada kwa upande wa magari yanayopita. Na wakati huo shughuli za uokozi zilikuwa zinaendelea. Lakini tulipomaliza shughuli hiyo, tuliwapakia majeruhi ambao walikuwa wengi wengi, tuliwapakia kwenye magari makubwa, kwenye basi, wakapelekwa hospitalini kule kwa ajili ya kupata huduma. Kiujumla hali zao ilikuwa ni mbaya sana, kwa sababu wengi wao wamevunjika, na baada ya kuvunjika wengi wao wametokwa sana na damu. Lakini pia kitu kikubwa kilichokuwa ni kigumu ilikuwa ni suala la usafiri, kwa maana ya kwamba hatukuwa na gari la kuwapeleka hao kwa haraka.
Niseme kwa hapa karibuni ajali zimetokea, lakini sikuweza kusikia kwamba kuna maafa imetokea, lakini kwa hali kama ninavyoona kwa sasa hii ni inatisha na tunasikitisha sana, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa madereva kwamba wawe makini, kwa sababu hapa tuna milima ambayo kwa kweli unaangalia mteremko mkali, kuna mteremko kutoka center, kuna mteremko kutoka Gajal kuja huku. Lakini ningependa sana kuambia madereva kwamba wawe makini sana, kwa sababu hapa kuna umma, kuna watu wanapita, kuna ng'ombe, kuna nini. Kwa hiyo ni hatarishi sana kwa watu, tunaogopa hata hivyo sasa hivi kwa kweli. Mara nyingineko ile jambo kidogo serikali waiangalie, waangalie kwa makini jambo hili, kwa sababu sasa kama madereva wanakuwa wanakwenda mwendo kasi, hii ni hatari kwa watoto wetu wengine na wanafunzi. Kama shule unaona alikuwa hapa nyuma.
Kulikuwa na mabasi mawili ambayo haya mabasi makubwa yalikuwa yanakuja kwa spidi, lakini gari la mwisho hili lililopata ajali ndio limemshinda likakata upande wa kulia, ambayo ndio kakutana na Coaster ambayo ilikuwa inabeba wanafunzi, inasemekana wanatoka kwa wilaya ya Hanang' pale Ndasaki. Kwa hiyo mimi nikafika hapa, tulikuwa na mwenyekiti wa kijiji na wenyeviti wa vitongoji na wananchi wa kijiji hiki cha Gajal. Tunawapongeza, wamechukua jukumu la kuwasaidia majeruhi wale.